Na mtazamaji wa Jemedari TV, ni moja kwa moja sasa kutokea hapa katika ukumbi mpya kabisa wa Amani Complex Indoor Arena visiwani Zanzibar, ambapo leo hii tutashuhudia pambano la aina yake la mtata mtatuzi kati ya bondia kutoka Tanzania Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Elvis kutokea kule nchini Ghana. Hayawi hayawi sasa amekuwa kama unavyoona, hili ndilo eneo ambalo leo tutashuhudia vitasa, lakini pia tutashuhudia historia mpya ikiandikwa, Watanzania wakiwa sehemu ya historia hiyo kushuhudia mapambano makali kabla ya pambano kuu ambalo litakutanisha bondia Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Elvis kutokea kule Ghana, ambapo mkanda wa WBO Africa utapambaniwa hapa leo. Mimi nikwambie tu kama unavyoona haya ni maandalizi mpaka sasa kila kitu kiko sawa. Wanaendelea kuwekaweka baadhi ya mazingira safi kabisa katika muonekano wa kimataifa. Huku hapa nilipo ndio eneo ambalo wageni rasmi watakuwa wameketi hapa wakishuhudia vitasa ama wakishuhudia Mtanzania Hassan Mwakinyo na mabondia wote kutoka visiwani Zanzibar na kutokea kule bara, bila kusahau kuhusisha pambano la wanadada kati ya Zulfa Hidi kutokea Keko na dhidi ya mpinzani wake Debora Mwenda kutokea kule Mbeya. Mimi nikwambie tu niko hapa, jina langu ni Victor Dennis Nyangamare kutokea Big Time ama Jemedari TV, kuonyesha baadhi ya maeneo nikikuonyesha maandalizi ambavyo yanaendelea katika ukumbi huu kabisa wa Amani Complex Indoor Arena, hizi zikiwa ni juhudi kubwa za Mheshimiwa Rais wa Baraza la Mapinduzi huko visiwani Zanzibar. Lakini pia hii yote ni katika kupendezesha na kukuza mchezo wa masumbwi. Niwaambie tu wa Tanzania, leo tutashuhudia vitasa. Twende tukaone baadhi ya maeneo ambayo muda mchache kutokea hapa tutaweza kushuhudia. Huku hii ndio meza ya VIP wa ambao watakuwa viongozi wataingilia hapa na kupanda huku juu kwa ajili ya kushuhudia historia mpya ama vitasa leo hapa kutokea hapa hapa. Na kama unavyoona hapa ndiyo meza za wageni watakapokuwa wameketi hapa wakishuhudia, kama unavyoona baadhi ya wadau wa mchezo wa masumbwi wakiwa wanaendelea kuwekaweka mambo sawa, wakizidi kupendezesha. Huku juu tutakuwa sisi watazamaji tukiwa tumeketi kwenye viti vyetu vipya kabisa vinavutia vyenye rangi nzuri nyekundu naiona hapa, lakini pia kijani. Wale wa mchezo wa mpira miguu watakuwa wamenielewa, lakini kuna viti vya rangi ya blue, hii ni rangi ya brown hapa, unaona kabisa. Hii leo tunafungua uwanja kwa pambano kubwa kabisa. Hii ndio eneo ambalo VIP wageni watakuwa wameketi hapa wakiweza kushuhudia pambano hili nzuri nzuri kabisa. Niwaambie tu
Kwa hiyo
niwaambie tu eneo hili huku unapoona ndio mabondia
ambaye ndani mbalimbali
mabondia watakuwa wanatokea huku
utatoka nje
kwa ajili ya kuingia ulingoni kuonesha Watanzania wapenda masumbwi, watu wote ambao wako tayari kushuhudia wakiwa na hamu kubwa sana kushuhudia pambano hili, wakiona
kwa shilingi mbalimbali
maandalizi kwamba yanaenda vizuri. Na mimi niwaambie tu Watanzania, leo hii pambano ni moja tu. Leo hii tutashuhudia vitu ambavyo vinaingia katika historia. Mimi nijaribu kupanda hapa nikwambie tu mtazamaji wa Jemedari TV na Peak Time, huu ndio uwanja ambao leo hii kitawaka. Leo hapa zitapigwa jasho la damu litamwagika katika kuta nne za ulingo.
ili uweze kuingia unatakiwa uingie
Hapa leo historia mpya kabisa, historia mpya kabisa ya mchezo wa masumbwi visiwani Zanzibar inaenda kuandikwa, ambapo Watanzania watashuhudia hayo mambo. Kama unavyokwisha kuona, haya ni wadau, ni ukumbi mkubwa, ni ukumbi mkubwa licha ya kuwepo tiketi za VIP kuwa zimemalizika, lakini naambiwa mpaka sasa hali ya tiketi bado zinayoyoma, zinazidi kukimbia. Wewe kokote ulipo Mtanzania ambapo unashuhudia Uweze kusogea tu ujipatie tiketi yako kama bado, ili uweze kushuhudia vitasa, uweze kushuhudia masumbwi ambapo Peak Time wao wakiwa miongoni mwa watu ambao wamehakikisha kwamba wakisaidiana na ZBC pamoja na wadau wengine ambao wameshirikiana kuhakikisha kwamba wanakuletea hii burudani ya Hassan Mwakinyo. Kwa muda mrefu sana hajapanda ulingoni na ameahidi kuonesha Tanzania burudani nzuri sana. Kama unavyoona light ziko sawa, kila kitu kiko sawa. Tunachokisubiri tu ni muda uweze kufika, Watanzania waweze kukata kiu ya mchezo wa masumbwi, kiu ya burudani ya masumbwi, kiu ya vitasa, ambapo kutokea katika hapa ukumbi mpya ama uwanja, ukumbi mpya kabisa huu wa ndani wa Amani Complex Indoor Arena. Na mimi nikwambie tu hapa leo tutashuhudia vitasa, tutashuhudia burudani nzuri kabisa. Langu jina ni Victor Dennis, nikihakikisha kwamba nakuletea update kutokea hapa. Endelea kuifuatilia kufuatilia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram kule tunapatikana kama Peak Time ama Official Peak Time, tukihakikisha tunakuletea hiyo burudani ya masumbwi. Kule mbele unaona kabisa mtata mtatuzi leo hatafahamika kati ya Hassan Mwakinyo Champions one more time akibeba bendera Tanzania dhidi ya Elvis kutokea kule Ghana, yeye akibeba bendera ya taifa la Ghana. Hapa nikwambie tu ni mataifa mawili yataoneshana ubabe katika raundi 10 za mchezo wakiwania mkanda wa WBO Africa kama walivyokwisha kuwasikia wenyewe jana katika hatua ya kupima uzito, wamekiri, wamesema wamejiandaa vizuri na matarajio ya Tanzania na nje ya mipaka Tanzania kule Ghana. Leo zitapigwa ama leo kutaoneshwa burudani ya aina yake, bila kusahau mapambano kadha wa kadha makali kabisa kutokea visiwani Zanzibar, akiwemo Hali Mkojani, akiwepo King Sule, akiwepo ni mabondia wengi ambao magazeti, mabondia wengi ambao wako tayari sasa kuipeperusha na kuonesha Wazanzibari kwamba ngumi licha tu ya kuonekana maeneo mengine, lakini Zanzibari vipaji vya ngumi na ngumi zipo kwelikweli, zitapigwa. Lakini pia kutokea kule visiwani, kutokea kule bara tuna mabondia kadhaa kadhaa. Waziri Magombana nimemwona jana amepima uzito na dhidi ya Martin Shekivuli. Hali nani bondia Hanuali Mlawa naye Amadi Pelembele. Mabondia ni wengi, ni wengi, ni wengi ambao wataonesha burudani hiyo nzuri kabisa mchezo wa masumbwi. Mimi langu jina ni Victor, niendelee tu kukwambia endelea kukaa karibu na channel yetu ya YouTube na akaunti zetu za Instagram kule Official Peak Time na Jemedari kwa ajili ya kuendelea kupata update na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea hapa katika ukumbi mpya kabisa wa Amani Complex Indoor Arena, ambapo leo hii historia mpya Tanzania tutashuhudia vitasa vikipigwa. Asante.